Naam, salamu alaikum.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bwana, mimi nimekuja hapa kwa mambo mawili matatu manne.
Naam. Ndio bwana. Sawa.
Kwanza, wewe kuwa katibu wa msikiti huu wa Manyema,
Ndio.
hapa ni mahala pake, kwa sababu nakumbuka Sheikh Yahya Hussein ambaye ni baba yako wewe, baada ya kufa Sheikh Kasim bin Juma bin Hamis bin Chewa, tulipata simanzi sana.
Kabisa. Ndio. Ndio. Kasim bin Juma. Ndio. Ndio. Sawa.
Akatufuata pale Mtoro, akatuambia tusihuzunike,
Ndio. Huzunike.
tusihuzunike, tushikamane, tusitengane.
Kweli. Ndio. Ndio.
Na akanambia alama ya Wamanyema kuja huu mjini haiwezi kufutika mpaka kiama, kwamba kuna msikiti huu wa Manyema na athari nyingine makaburi ya Inadha.
Ndio. Naam. Makaburi ya kweli kabisa.
Hivi ni athari ya ujio wa wazee wetu.
Naam.
Na akanambia Mzee Juma Karanda alipata amri ya kujenga msikiti wa Manyema kutoka Kigoma Ujiji, katika nyumba ya Tanganyika mwaka 1903, wakajenga msikiti Kilosa akishirikiana na baadhi ya Wanubi, na wakajenga msikiti hapa Dar es Salaam ambao leo hii wewe ni mwenyekiti, wewe ni katibu.
Ujiji. Naam. Ndio. Ndio. Naam. Katibu, ndio.
Hongera sana bwana, hongera sana.
Asante, asante. Nashukuru.
Sasa ujumbe wangu, nimetumwa na watu walioandaa tamasha la Ujiji Day litakalofanyika mwaka huu Desemba, mwaka 2000, tarehe 10 na tarehe 15 Desemba
Naam. Naam. Mwaka huu Desemba 2024.
2024 itafanyika tamasha la mji mkongwe wa Ujiji.
Ndio. Wa Ujiji.
Tulikuwa wamenituma nikwambie, wanataka wewe na baadhi ya watu katika msikiti huu waje waone ile nyumba ya Watanganyika, sehemu iliyotolewa ujengwe msikiti wa Manyema.
Naam. Naam. Ndio.
Sasa vipi, unasemaje kwa ujumbe huu walionituma?
Kwanza nikushukuru sana kwa kuja na nikushukuru sana kwa ujumbe huo, ujumbe mzuri kabisa.
Ndio, ndio, ndio,
Na mimi katika akili yangu miaka yote huwa nafikiria mambo kama haya, kwa sababu sisi tuna asili yetu, na unapokuwa na asili yako basi lazima utekeleze yale ambayo yapo pale.
twaibu, ndio, ndio, ndio,
Na kama ulivyosema, siko hapa kwa bahati mbaya.
ndio,
Mimi niko hapa kama mmojawapo ya wale walioanzisha au waasisi wa taasisi yetu.
ndio,
Na ninashukuru kitu kimoja ambacho nimekifanya kwa hivi sasa, kwa sababu tangu kipindi kile ambacho sisi tumeingia hapa na wazee wetu wale kama mwataja kina Sheikh Kasim kina nani, wengi wao tulipokuwa hapa taasisi hii ilikuwa haijasajiliwa.
ndio, ndio,
Lakini kutokana na tamko la serikali la hivi karibuni kwamba taasisi isajiliwe, sasa hivi na haki ya kuzungumza kwamba hii Masjid Manyema Tariqa Kadiria imesajiliwa rasmi kwamba ni taasisi kama taasisi zingine.
ndio, twaibu, twaibu,
Na baada ya pale sasa mpangilio utakwenda vizuri, kwa sababu hata huko nyuma mambo yalikuwa hayako sawa.
ndio, ndio,
Na niwashukuru wazee wetu kwa kile ambacho walichokifanya. Pamoja na hayo, tuna huu msikiti wa Manyema, lakini kuna mwingine huko pale Mkwajuni.
ndio,
Ule msikiti ule nafikiri nilishiriki mimi na babu yangu Sheikh Hassan Juma Karanda katika kuuanzisha.
nafahamu,
Nakumbuka kipindi kile tunakwenda pale kiwanja kile kitupu, tunaweka majamvi tunaweka majamvi pale, tunaomba dua lakini sasa tulipotea, hata sijui tulipotea namna gani, kwa maana kwamba sasa ule msikiti ukaja ukachukuliwa na watu wengine, ukawa haupo tena katika asili, na ile asili yetu ikapotea.
ndio, miaka 75, miaka 75 hiyo, ndio, ndio, watu, ndio, ndio,
Sasa nikaona katika hayo, kwa nini na hii nayo ipotee? Maana nilikuwa naona inaelekea kule kule.
ndio,
Mimi nilikuwa kiongozi hapa tangu 2009, lakini sasa baadaye tena nikaja nimerudi ndio nimesimama, lakini tuko hapa katika kusimamisha asili yetu.
naam,
Na hilo jambo lilozungumza la kusema kwamba tunatakiwa turudi kule tulikokuwa au tukashiriki katika jambo lile ni jambo zuri sana.
ndio, ndio,
Mimi mwenyewe nimelifurahia na niko hapa kwa sababu ya kutengeneza mpango mzuri wa Wamanyema wenye asili yetu, tuwe kwamba ni hiki ni kitu chetu.
ndio, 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 twaibu,
Na hata utaratibu wetu hapa katika uchaguzi.
ndio, ndio,
Walikuja viongozi wa serikali hapa, tukawaambia bwana, hapa pamoja na mambo yote mtakayofanya, lakini waumini hapa wanakuja kama waumini, wanakuja wanafanya ibada zao wanakwenda.
ndio, ndio,
Lakini uongozi hapa katika msikiti huu lazima uwe na asili ya Umanyema, na tunakuchunguza tuangalie mpaka ndani kwako uko namna gani.
naam, ndio, naam,
Lakini kama huna asili hiyo huwezi kuwa kiongozi katika msikiti wetu. Kwa hiyo tunataka kupreserve ile asili yetu iwepo na watu waweze kujua kwamba Hiki ni kitu ambacho tulichoachiwa na wazee na sisi tunakiendeleza.
naam, ndio, Ndio.
Kwa hiyo tumekitengeneza katika structure hiyo na kitakwenda, na tutawaachia watoto wetu na wajukuu zetu ile asili isifutike.
Naam. Sawa sawa.
Kama walivyotengeneza wazee kwamba tuwe na asili zetu. Bahati nzuri nimeshuhudia, nimefika Iringa, nimeona ule msikiti mzuri wa Manyema, na sasa hivi unajengwa na wale Asas.
Ndio. Eh, eh.
Nafikiri utakuwa ni msikiti mzuri katika msikiti yote katika nchi hii.
Ndio. Ndio, ndio.
Kilosa nimesikia upo na nisema nitakwenda vile kwenda kuangalia.
Eh, eh.
Na hii ya Kigoma ambayo ndio iliyoasisiwa mwaka 1903, na nitafurahi sana mimi kufika pale ili kuweza kushuhudia.
Ndio. Ndio.
Kigoma nimekwenda mara moja mara mbili, lakini nilikuwa katika shughuli zangu za kazi, lakini nataka nende katika ile asili yenyewe.
Sawa. Ndio, ndio. Yenyewe.
Nakumbuka kuna wakati nilikwenda Kongo, ili nakwambia, na nilikwenda Kongo kule nilipelekwa na serikali na nikaomba mikufika katika kijiji chetu, na kijiji chetu kule kinaitwa Manyema, jimbo la Manyema.
Eh, ndio. Ndio.
Nilipelekwa mpaka kule nikafanywa na matambiko ya Kimanyema kule Kongo tulikotokea, kwa sababu nakumbuka wazee wetu walitoka kule ndio wakaja mpaka Ujiji.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nilikwenda katika jimbo la Manyema, ukoo wako nikamwambia Karanda walikuwepo, lakini sasa nikamwambia wewe kwa vile umekuja na wewe ni wa kwetu, basi ngoja tukutengenezee.
Eh, ndio.
Nikafanyia mambo ya matambiko ya Kimanyema yale.
Ndio, ndio.
Nashukuru kwamba hilo limefanyika. Lakini hili jambo ulilosema ni zuri sana na mimi naliunga mkono.
Ndio. Vizuri.
Naam.
Sasa katika kufanikisha jambo hili linahitaji fedha.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo viongozi waliokuwepo, mmoja nilikuwa nikimuona sana na marehemu Sheikh Yahaya, anaitwa Hassan Kabeke, ndio mwenyekiti wa jambo hili.
Ndio. Naam. Hassan Kabeke. Naam.
Nafikiri nitakapokuunga utaongea naye vizuri yeye ya kutosha.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo bwana, nashukuru sana kwa ujio kwa namna ulivyo.
Hassan Kabeke, mimi naweza kuwa kaka yake au naweza kuwa au tuko katika rika moja. Lakini yeye ndio shekhe mkoa, shekhe wa mkoa wa Mwanza.
Ndio, ndio.
Na nakumbuka tulikuwa tukienda Mwanza na shekhe, nakutana naye.
Na
Mimi nafanya shughuli zangu za tiba, kwa hiyo nikifika pale kwake basi alikuwa ananipisha yeye ofisini kwake kwamba wewe kaa hapa katika kiti, fanya hizi kazi, mimi nitakaa pembeni.
ndio. Ndio. Ewa. Ndio, ndio. Twaibu.
Hata wateja wake akichukua kule ananiletea mimi, bwana hawa, huyu bwana ni anajua zaidi kuliko mimi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni mtu ambaye tunaheshimiana sana, na kwamba yeye ni mmojawapo katika sisi, basi ili nimefurahia sana.
Vizuri. Ndio. Basi hamna maneno.
Kwa sababu ile ndugu yangu, rafiki yangu, na hata tukienda na shekhe Mwanza tukitoka pale tunarudi Dar es Salaam, basi atatafuta samaki, atawakaanga, atatutengenezea kabisa, tunaondoka nao.
Eh, ndio. Ndio.
Kwa hiyo yule ni ndugu yetu kabisa kabisa, ni wa kwetu, na mimi nimefurahi sana kwamba tuko naye katika jambo hili.
Ndio. Basi hamna maneno.
Naam.
Mengi zaidi atakufahamisha.
Basi inshallah.
Haya, asante sana.
Nashukuru sana.
Haya, haya, haya.
Asante.